Muuliza swali katika mtandao wa kijamii pale ndani ya Twitter, je, mwanamke ama mke na mume kuwekeza pamoja katika ndoa inaweza leta utata? Je, mke na mume kuwekeza pamoja katika biashara na wako katika ndoa inaweza leta utata? Hai, naona pale majibu yameleta utofauti kidogo. Tulikuwa tunaazimia wengi labda watasema la ama ndio, lakini wengi wanasema la, haileti utata. Wageni tayari washafika, Babu Akasiaka, Bikadzo, Bwana Profesa Peter Ngure. Hamjamboni na shikamoni.
Marhaba.
Hilo swala mwalisikia vipi?
Marahaba, hatuna neno.
Babu Akasiaka, labda tuanze na wewe, ndio mara yako ya kwanza katika jukwaa hili la Nususi ya Jinsia.
Si mara ya kwanza.
Mimi nikiwa
Nafikiri nashukuru kwa sababu nimekuja.
Naam.
Nimekuwa nikitamani sana kuja, lakini sasa nimekuja, nashukuru. Wajua, unaposema kwamba linaleta utata, litaleta kama haujui ni kwa sababu gani mlioana.
Naam.
Maanake watu wanapooana, mimi najua wakioana watu wanataka waweze kutimilika, waweze kufikia ule umoja wa kwamba wao ni wamoja. Kwamba wazungu wanasema wanakuwa na ile kitu nasema ku complement each other, kwa sababu wewe unanitosheleza, mimi nakutosheleza. Sasa inakuwa mke na mume wanakuwa ni kitu kimoja, mwili mmoja, kiungo kimoja, waona. Lakini wasipojua maana ya kuoana na kuja pamoja, basi watatengana, watapigana. Maanake sasa itakuwa wako katika ndoa na ni watu wawili, mwanamke na mume, hawajakuwa kitu kimoja, mke hawajakuwa kitu kimoja kama inavyosema vitabu vitakatifu kwamba mwili mmoja, hawajafikia pale.
Naam.
Kwa nini nasema mwili mmoja? Kwa sababu mke na mume ndio wanazaa binadamu, wanazaa mtu.
Hai, kidogo tumsikize Kadzo. Wanawake siku hizi wanasema kuwa mwanaume ni wallet, mwanamke nkutumia. Sasa wewe pale uona vipi?
Hapo ndo tufanya makosa wanawake.
Aha.
Tunaambiwa tunapounganishwa katika ndoa huwa tumekuwa mwili mmoja.
Naam.
Haya ya kwenu umeacha na yule ya kwao ameacha, mmekuwa kitu kimoja. Atakalolifanya mpaka mukae mshauriane, hili mtakalolifanya litakuwa zuri. Basi na wewe ukisema linaweza kuwa zuri tufanye, mmeshauriana na mmeelewana, basi mambo yatakuwa pamoja, na msifichane jambo.
Naam.
Maana haya mambo mengi sana siku hizi yankuja kuwa mtu kwa mfano, na siseme ati hayawezi kuwa, siku hizi ndio yako mambo ya kifo yako. Leo hii unkuja funga macho, bado waulizwa kuliendaje, hujui hata moja.
Naam.
Hiyo ni makosa sana. Kama wewe uliolewa na ukaamua kuolewa, basi chukua mwenzako muwe kitu kimoja. Akisema tuweke hii, elewana na yeye muweke, ili kesho msije mkasema mbona hukufanya hivi, mbona ulifanya jambo mimi hukuniambia.
Naam.
Lawama isiweko pale. Lazima muwe katika nia moja na katika matendo yenu yaelewane, muende sawa sawa.
Hai. Kwa hivyo stori za kusema mwanaume ni wallet, mwanamke atumie, hakuna.
Manake mara nyingine hata ule babu azakuwa hana, kwa hivyo tulale na njaa, manake wewe zako ziko kwa M-Pesa.
Babu Akasiaka yuwacheka. Wacha tumsikize Profesa. Sijui kama wakubaliana na Kadzo na Babu.
Nafikiri ni vizuri kuangazia mwongozo wa Biblia.
Naam.
Watu wanapofunga ndoa, baadhi ya viapo ambavyo wanachukua, kimoja kinahusiana na mambo ya fedha, kwamba mmekubaliana mtakuwa pamoja kwa umaskini ama kwa utajiri. Na kwa hivyo tunapofika katika hali ya kuwekeza pamoja, hili ni jambo nzuri. Na sikubaliani na wale ambao wamechangia katika Twitter kwamba jambo hili haliwezi kuleta utatanishi. Mambo yanayohusu pesa ni mambo mazito. Wengine husema ukitaka kumjua mtu haswa utu wake ama kukosa utu, mngojee mpaka mahali ambapo mambo ya pesa yanatokea.
Wengine wanasema pia mtu akiwa na pesa mwenendo wake wabadilika. Sasa sijui atembea vipi.
Pesa yaweza kubadilisha nia ya watu.
Naam.
Mnapoingia katika ndoa, nyinyi wawili mmejadiliana vizuri, mmepatiwa ushauri na kila mmoja ni kama anampima mwenzake akili. Lakini mnavyoishi miaka 5, miaka 10, miaka 20, mnazoeana. Na pengine hali ya madharau yaweza kutokea pale, haswa mahali ambapo katika jamii zetu kuna wanawake ambao wanapata pesa nyingi ama anakuwa na biashara kubwa kushinda ya bwana yake.
Naam.
Itabidi muangalie vizuri. Na pia wanaume wana shida. Unaoleka kwa mtu ambaye alikuwa hana mbele wala nyuma, lakini pesa zinapoingia anaanza kutupa macho huku na kule, anaanza kuwaona warembo wengine, anaanza kukudharau. Na kwa hivyo ni vizuri kuzungumzia jambo hili na pia kutambua kwamba linaweza kuleta utata.
Hapo. Hapo sana sana babu, watu wasema pesa nsumu. Wasikia profesa anasema wapata pesa waacha mke wako anza kwenda kwingine. Haya.
Pesa si sumu, pesa ni kitu ambacho ni very neutral. Pesa ukikiangalia pesa huwezi kusema pesa mbaya ama pesa nzuri.
Naam.
Mfano kachukua bilioni ukaziweka pale, haziwezi zikakwambia kama ni mbaya ama ni nzuri. Kinachofanya pesa zikasema ni mbaya ni matumizi ya mwanadamu. Wewe mwanadamu unapochukua pesa inakuwa namna gani?
Naam.
Kuna watu manake, unajua kuna ile kitu ambacho tunasema mawazo yako kuhusiana na pesa, umelelewa namna gani kuhusu pesa, unazielewa namna gani kutoka kule kwenu, kwa sababu watu wengi wanapoelewa, mtu hajaambiwa pesa ni nini, ile blueprint yake ya pesa haielewi. Pengine kuna mtu anasema kwamba mimi nikipata pesa basi napata sifa, mimi nikipata pesa napata umaarufu, mimi nikipata pesa ni jibu la kila kitu, nikipata pesa basi.
Naam.
Ikiwa wewe una ile blueprint, mawazo yako ni kwamba ukipata pesa unakuwa kidogo umepata hadhi fulani, basi itakupeleka ufanye yale. Kama nikipata pesa kwangu, ikifikiri kwamba nikipata pesa ni kutafuta vidosho, ikipata pesa ni kutafuta mtoto wa kike, ikipata pesa ni umaarufu na jina kubwa, basi nikizipata nitafanya kila ambacho nafikiria pesa zinatekeleza.
Naam.
Kwa hivyo mimi sifikiri kama pesa mbaya, mtu mbaya jinsi anavyofikiria pesa na kuzitumia, kwa sababu mimi sitaki niweze kuwa mtumwa wa pesa, lakini niwe bwana wa pesa. Maanake watu wengi wanakuwa servants of money and not masters of money.
Ah. Aha. Naam.
Waona?
Amesema kabisa babu huyo. Pesa si sumu, shida ni vile mtu anavyotumia.
Wewe mwenyewe
Kadzo, kuna huyu mwanadada ambaye anaitwa Edna kutoka Malindi, alinitumia rafa akasema, hebu kwanza muulize Kadzo, mwanaume akiacha wallet pale nyumbani, mimi kama mke wake nimeenda nachukua pesa, nachukua 2000, nachukua 1000, naenda zangu shopping, nimeiba ama sijaiba? Kwa sababu amesema mume wake yuambia wewe unkwa mwizi. Si kitu kimoja Kadzo?
Wajua hapo sasa ndo twakosa kuelewa.
Naam.
Ni sawa ile pocha ameisahau, si kwamba alikuwa amekwambia akafanye shopping.
Hajaisa, ameiacha.
Ameiacha sawa, lakini hajakwambia utoe ukafanye shopping.
Ehe.
Hamkuwa mumeliongelea jambo la shopping.
Ni kitu kimoja babu, lakini.
Akija jioni, basi afadhali akirudi jioni umwambie, babu yangu hapa kulikuwa hakuna hivi na hivi. Usimwambie nimeona pesa pale nataka kwenda kufanya shopping. Babu yangu hapa palikuwa hivi na hivi.
Niseme kitu, kumetokea dharura Kadzo, kumetokea dharura, maanake wewe umewacha kipochi pale, umeondoka, hujaniambia nitumie pesa ngapi,
Lazima uwe na heshima.
Ehe.
lakini mwanangu kapata ajali, imetokea ajali ghafla binivu, kumetokea jambo. Sasa kipochi kiko pale cha mume wangu, kuna pesa, nisitoe?
Naam.
Lakini hiyo ni tofauti na shopping. Wajua kama
Hata kama shopping amekuja wageni wa ghafla, kumekuwa na tatizo.
huyu ansema tu achukue akafanye shopping.
Huwa iwachukua. Yosema huwa iwachukua.
Hakusema kuna wageni wala kuna ajali yoyote.
Aha.
Ona hapo ni makosa. Kwa sababu gani?
Kwa hivyo kama ni shopping ni mwizi.
Pengine ile pesa ilikuwa imsukume, halafu baadaye pengine angekuwa ashapata mengine.
Naam.
Sasa wewe wazichukua wenda zifanyia mambo ambayo hayakuwa yamepangiwa. Ona ni makosa sana.
Lakini nafikiri na labda sijui kama profesa atakuwa upande wangu, labda huyu mwanamume ni kama yuataka yani ambiwe kila kitu. Basi mpenzi, leo nataka chumvi, sukari, nini nini nini. Lakini si jukumu lake, jukumu lake ni kuacha wallet na mwanamke kuchukua pesa, ama wasemaje Prof?
Nafikiri katika ndoa kuna njia mbalimbali ya kuangazia mambo ya pesa.
Naam.
Kuna ile ambayo wazungu wanaita yours, mine and ours, yako, yangu na yetu.
Naam.
Iwapo kuna mpango kama ule, ni tofauti na wale ambao pengine wanaamini kwamba pesa ni zangu, zangu ni zangu, zako ni zako.
Naam.
Iwapo mmekubaliana kwamba hakuna mipaka na pengine hata mmeweka kiwango cha kusema ukitumia 2,000 3,000 ni sawa, hamna shida. Lakini ikiwa ni jamii ambayo pengine ina mahitaji ya dharura, pengine mzee huyu ameacha kipochi chake na pesa hizo na ndizo anategemea kwenda kulipa karo, na uchukue 2,000 3,000 bila ruhusa, utakuwa umeleta shida katika jamii. Kwa hivyo ni vizuri kujua ni jinsi gani ambayo umekubaliana katika hali ya matumizi ya pesa, na sio vizuri kuchukua kitu cha mwenzako bila ruhusa. Tuna simu ya rununu, waweza kumtumia ujumbe, umwambie tafadhali mpenzi wangu, nahitaji 2,000 ya kusonga nywele ama ya kununua pizza mahali fulani.
Aha.
Hata akikunyima na uchukue, pengine matatizo yatakuwa yamepunguka kidogo, lakini ukichukua na nikuje nyumbani nishindwe pesa zangu niliacha hapa zimeenda wapi?
Si ndio hapo you are one. Unajua mimi bado niko tu kwa hapo you are one.
Sijui kidogo ningesema, manake mimi nafikiri kidogo tofauti na Profesa na Kadzo, manake mimi naangalia mwanamke, kuna mwanamke ambaye anamwangalia mume wake akasema, ulisema kitu, mume wangu mbanifu huyu bwana, mpaka lazima msukume sukume ndio akupe hela.
Naam. Naam.
Kuna wanawake sasa, leo hii nimepata kaacha kipochi na mimi nilikuwa na pesa nataka wacha nichukue na liwalo liwe liwe, akachukua. Huyu ni mwanamke, pengine mwanaume ni mbanifu wa pesa.
Naam.
Alafu kuna huyu mwanamke anahisi Kipochi cha mume wangu si mume wangu na ameacha hela na mimi na dharura, si nichukue, si mimi mwili mmoja. Akachukua yule mwanamke.
Naam.
Ndiyo anasema Profesa Jambo, heshima lazima iweko kwa vitu vya mtu, lakini wakati mwingine mtu fikiria kafika kiwango cha kusema kwamba mwili mmoja, mume wangu nikichukua, kwani kuna ubaya gani? Si nichukue nikatumie, akija nitamweleza mume wangu, samahani, nilichukua nikatumie. Kwa nini? Si kwamba niliiba, lakini kule ambako naamini we mume wangu, nilijua utaelewa.
Kadzo ankasirika,
Sijui
Na
ankataa, lakini
haya ndo yafanya mpaka mume akisahau kipochi, hata kama kwenda kilomita 2 akimbia mbio akirudia. Manake ajua akirudi jioni amebakia makaratasi ya benki peke yake, hakuna kitu.
Hivi ningeuliza swali kwamba huyu mnaishi naye mkeo adui, mmekuwaje? Mmefikiria fikiria wapi? Mmeingilianaje? Mnaona kama nyinyi mwili mmoja ama vipi? Maanake mimi naamini mapenzi ni kukupenda hata wakati kuna udhaifu, au vipi?
Naam. Haya. Mtazamaji, ukitafakari hayo ya Kadzo, bwana Profesa na Babu, wacha kidogo nisome arafa ambao watu wameweza kutuma, na vile vile pia unaweza wasiliana nasi, unaweza tupigia simu, kwani nambari za kupiga simu ziko tu chini ya runinga yako. Na mwana pale Jack Osodo anasema inaweza kuleta utata tena sana, kwa sababu kwa maana ya ukosefu wa uaminifu katika ndoa. Kuna mwingine anasema ni vyema sana wakiwekeza pamoja ili tamaa katika ndoa iishe. Mary naye anasema inategemea tu na maelewano na jinsi wamekuwa wakiaminiana na heshima katika ndoa, hawa wa kuwekeza pamoja. Kuna mtu anauliza joint account. Hapo kwa joint account hata siongei mimi. Niwasikize.
Joint account si mbaya.
Si mbaya.
Na joint account si ati kwamba imejifunga nyinyi, mnaweza kuwa katika joint account na tena ukawa na yako binafsi.
Naam.
Manake ile joint account ndo sasa mtaelewana kabisa vizuri, na si lazima ati mujiweke kwa joint account.
Naam.
Lakini ukitaka hata saa hii nikitaka tujenge nyumba, ni lazima tutakaa na mume wangu tuseme tunataka kujenga nyumba.
Naam.
Na ni lazima tutaelewana tutachumia nini na nini tujenge nyumba. Kwa hivyo ikiwa mtaelewana na mtaekeana pamoja na hamtafichiana jambo, basi hata zikiwa kwa joint account hazina shida. Lakini shida yangu ni hii ya babu, na sigombani mabati, maana tutajenga nyumba moja.
Naam.
Sasa tuko kwa joint account.
Aha.
Nikiondoka kipochi changu ushakitoa pesa. Hata tukiwa kwa joint account, si hata nikisema kitu kidogo utanidanganya tu tukatoe. Maana wewe unazoea pesa. Halafu kesho, hebu ngoja nikwambie. Kwa mfano leo ninakwenda, kisha nikashikwa na kitu kule nikose kurudi.
Naam. Aha.
Hii pesa pengine ingekusaidia na kesho yake. Wewe ushaiondoa yote, ushaitumia. Hiyo ni sawa kweli?
Haya, tukiachana nao ya joint account, nataka kushikanisha mambo mawili pamoja. Kuna watu, je, wacha niulize swali. Je, ni lazima uambie mpenzi wako kipato chako? Kwa sababu kuna watu mpaka stakabadhi za mapato, payslip za fichwa. Hata si kwenye godoro za fichwa, hata sijui za fichwa wapi. Prof, sijui kama ni lazima umwambie mpenzi wako kipato.
Ni vizuri kumwambia mpenzi wako kipato chako, kwa sababu hakutakini kuwa na siri. Kama siwezi kuambia kipato changu, je, kuna siri ngapi zingine ambazo nimezificha katika moyo wangu?
Naam.
Lakini si lazima, kwa maoni yangu, huyu mpenzi wako mwanaume ama mwanamke kufuatilia kila shilingi ambayo unayo katika akaunti yako.
Basi wengi wafuatilia kwa sababu ushawaambia, basi ndio iwafuatilia sasa.
Si vizuri kufuatilia, ni vizuri muelewane. Tuna miradi hii, tuna bills hizi ambazo tunatakana kulipia, tuna safari, tuna wazazi, tuna jirani, tuna kanisa na mambo hayo yote. Mimi kama mwanaume natakana nitoe uongozi kuonyesha kwamba mambo hayo yote yameshughulikiwa vilivyo. Lakini si vizuri mke wangu aje na kuniuliza, juzi ulikuwa na 100,000, 10,000 imeenda wapi?
Maswali lazima yataibuka babu hapo kwa kipato kumwambia mwenzako. Utapata mmoja wakwambia pale katika bajeti, awe wapata sijui elfu ngapi, zako ni nyingi, tubajetie hizo zako. Wasemaje?
Mimi hii yategemea na jinsi ambavyo wenyewe mnaangalia, maanake utapata kwamba katika ndoa watu wanaoana, lakini kuna bado mtu hajiamini. Mfano wewe una mke anapata 100,000, wewe unapata 50,000 ama 40,000, na pengine wewe ile kitu wewe umejidunisha kama mwanaume, unaona mimi kama mwanaume ningepata zaidi.
Naam.
Sasa ikiwa kwamba kidogo mkaonyeshana ile kipato chenu vile mnapata ile akaunti, isije kaingia wivu, basi mkaanza kuzozania, manake mnaweza pengine mkatofautiana katika kutaka kutekeleza yale majukumu. Tumesema tununue ploti, basi mtu mwingine akaja kusema wajua mimi zangu zinakwenda nyingi, manake mimi nachua zangu nyingi.
Naam.
Mke akasema, mwingine akasema zangu chache. Sasa mtagombana kwa sababu wajua mimi natoa nyingi, mimi natoa chache, basi mkagombana. Lakini nafikiri kuonyeshana akaunti zenu zataka umakini na ukomavu wa akili.
Kwamba hakuna mtu atakayeona vibaya kama mwingine ana pato la juu na mwingine la chini, madamu pato hili lote mmelikubali kwamba lenu. Lakini iwapo kwamba mtaonyeshana na kuweko na mwingine ambaye anajihisi kwamba afadhali ningekuwa juu, basi kutakuwa na mtafaruku.
Naam.
Mtafaruku unakuja wakati ambapo kunakuwa na utata wa utekelezaji wa kazi. Tunataka tujenge nyumba. Sasa tunapojenga, mwingine anahisi kwamba mimi natumika sana, zangu zienda sana.
Naam.
Lazima yataka ukomavu wa akili na ukomavu wa nyinyi wenyewe ili kuelewa kwamba hizi pesa zetu ziwe chache ziwe zatumika.
Naam.
Hata kama umetumia nyingi, madamu twapendana, hiki kitu chetu.
Ah, Bikazi wasemaje?
Wajua kuna kitu kinaitwa kudharauliana. Mkiweka dharau, basi hapo hamtafanya lolote.
Naam.
Na mimi nasema siku zote sisi wanawake hata pochi zetu zijae pesa tena, huwa zaisha, twarudi huko huko kwa mabwana zetu tuanza kuomba. Basi tusiwadharau, na sisi tutabakia shingo kila siku, hatutabadilika kwa vichwa. Hata kama una mshahara wa laki nzima na mumeo huyo apokea 30,000, usimdharau, mheshimu, maanake kila mmoja riziki atoa kwa Mungu.
Naam.
Hakuna aliyesema mimi nipe kingi yule mpe kichache. Mungu mwenyewe ndo anayepeana na ni lazima mheshimiane. Sasa ukienda kuanza kutafuta huyo mwenye pesa nyingi, tutazunguka Kenya nzima. Yule yule ndiye wako, mheshimu yule yule na umpende yule yule. Na mkishikana hivi, hata Mwenyezi Mungu atatoa njia zaidi ya hiyo mlionayo, na mambo utayaona afanikiwa na ndoa yasimama vizuri sana.
Sasa tukirudi hapo kwenye biashara ama kuwekeza biashara, umepata kuwa ndoa nyingi siku hizi hazisimami kwa sababu wawili hawa wako katika biashara. Wanaume katika mitandao wanasema wanawake wazungumziwe kwa sababu wankuwa sijui ndio con women ama ndio tuisema vipi. Biashara inageuka, ilikuwa biashara ni yangu mimi na mume wangu, inageuka sasa inakuwa ni yangu mimi, sasa ile ishapanda.
Wajua hapo ndo tofanya makosa. Hata pengine hizo pesa za kuanzia biashara si wewe ulizitoa, ni yeye alikwambia, ni kweli mimi nitakupa hizi pesa ufungue biashara, japo pengine mimi niko kazini, lakini wewe nitakuweka pale usimamie.
Naam.
Sasa akija, hata saa nyingine wajua biashara mwanzo huwa yarudi chini, yeye aje akwambie ha biashara iendeleaje, uanze kumuonyesha sivyo ndivyo, hapo ni makosa.
Naam.
Biashara kama nkufungulia wewe na yeye muelewane, hapa pesa ilitoka ni hii na hii iliingia ni hii, ili ajue hii biashara yaingiza ama ina hasara. Lakini ukisema ati kwa kuwa umpata kidogo basi ushasimamisha masikio, aa.
Naam.
Mwanamke utabidi utarudi kunyenyekea kila wakati, na ni lazima muheshimu mmeo, maanake saa nyingine biashara huenda zikashuka chini, na kama ana pesa atashindwa kukupatia uiongeze. Kama we ni muongo, haya mambo yatakuwa vizuri kweli?
Naam.
Twajifanya werevu wala hatuna werevu chochote, twarudisha mikono nyuma wala haina chochote. Basi ni lazima tuwe na heshima na hekima mbele za waume zetu.
Naam.
Mme wangu hiki hakikunitosha, basi atakwambia subiri, pengine Mwenyezi Mungu akitujalia nitakuongeza.
Naam.
Lakini wewe ukiulizwa, yako, na wewe ndio uliofungua.
Haya, mwanamke ambaye yualia yuasema haujengi kwetu, haufanyi maendeleo, haufanyi chochote. Utafanya nini Prof? Kwa sababu wanawake wengi wanalia.
Nafikiri wanawake ambao wanalia, baadhi yao wanalia kwa sababu ya vile ambavyo wamechukuliwa na waume zao.
Naam.
Kuna wale ambao wanachukulia wanawake kuwa ni kama ni watoto. Huyu jamaa hapewi pesa, huyu jamaa haruhusiwi kukidhi mahitaji yake. Umewaachilia wazazi wake, unamwambia mimi nililipa mahari, kwa hivyo sina deni huko. Nafikiri ni vizuri tukomae na kuwa waangalifu kwa mahitaji ya kila mmoja wetu.
Naam.
Na hata hivyo pia inatakikana kama mwanaume na pia hata mwanamke kuangalia kwamba jamii hii ina mahitaji yaliyopo na yanayokuja. Kwa hivyo si lazima kila jambo lishughulikiwe kama jambo la dharura.
Naam. Ha.
Muwe na mpango wa mambo ili mfikie mahali ambapo mnaweza wekeza kwa ajili ya siku za usoni.
Muda unatupa kisogo kabisa, sekunde moja tu babu, wapatie lako.
La kwangu kuna kitu kinaitwa joint account. Mimi ningesema hivyo kwa mwanaume, kama umemwoa mtu mke, usifanye kitu kinaitwa joint account. Wewe mwanaume kafungua account ya kwako, mkeo akitaka kujoin na join yeye. Maana unaposema kwamba joint account ni kama watu wawili, na hii italeta utata. Maana mimi sipendi mahala ambapo mwanaume unakuwa wewe ni kichwa bwana, fungua account, mkeo anataka kujoin na join.
Ajoinie. Haya, mimi naona mdahalo utaleta vita mtazamaji, na muda tayari ushatupa kisogo. Kama mmeweza kuwasikia wageni wetu ama washauri wetu nasaha, babu amesema stori za joint account, mume fungua wewe. Kadzo mwanamke, jamani usijitie kiherehere, bado utarudi pale uombe pesa. Naye Prof amesema nini? Makubaliano ni muhimu. Mimi namalizia na kusema huwezi pima pesa na ndoa. Tukutane wiki ijayo katika mdahalo wa Nususi ya Jinsia, Mwenyezi Mungu akiridhia.
KTN News.